KASI Media. Wow.
Kikao cha bunge kilichopangwa kufanyika Jumanne kujadili ripoti iliyogundua kuwa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa huenda alikiuka katiba kimeahirishwa kwa wiki moja. Ripoti hiyo ilisema Bwana Ramaphosa anadaiwa kuficha wizi katika shamba lake. Amekana kufanya makosa yoyote huku msemaji wake akisema ripoti hiyo ina dosari. Kamati ya upangaji ya bunge ilikutana Jumatatu usiku na kukubaliana kwa kauli moja kufanya mjadala huo tarehe 13 Desemba ili kuruhusu wabunge kusafiri hadi Cape Town ambako bunge linakaa. Mjadala kuhusu ripoti hiyo unaweza kuamua iwapo watamshtaki Rais Ramaphosa, ingawa chama tawala cha ANC kimetangaza kuwa kitapiga kura kupinga jaribio hilo. Rais alienda mahakamani Jumatatu kuomba amri ya kutangaza hatua zozote zilizochukuliwa na bunge kufuatia kutolewa kwa ripoti hiyo kuwa batili na kinyume cha sheria. Iwapo itakubaliwa, agizo hilo lingetumika kwa kura ya bunge ambayo itatoa nafasi ya kuanzishwa kwa mchakato wa kumwondoa madarakani.